Niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri. Nafahamu mchakato umeanza muda mrefu na hatimaye leo umefikia mwisho, kwa maana ya mwanzo sasa wa utekelezaji wa ugawaji vitambulisho. Mwezi wa tatu nilipokuwa hapa tulikuwa tunafanya kazi ya kuhamasisha wajasiriamali kujitokeza, kujiandikisha, kufanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata vitambulisho. Lakini leo imekuwa ni zoezi sasa la kugawa vitambulisho. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa maandalizi hayo ambayo mmefanya kwa ajili ya kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kurasimisha biashara ndogo ndogo ambazo tungependa kuona kwamba hawa nao wanatambulika na wanathaminiwa, kwa sababu kitambulisho maana yake ni kukutambulisha kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho maana yake unatambulika, unajulikana. Hauna kitambulisho maana yake hujulikani, hufahamiki. Kwa hiyo kuwa na kitambulisho ni azma ya serikali, azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwafanya wafanyabiashara wadogo waweze kujulikana, waweze kufahamika, waweze kuwa na thamani. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hiyo nzuri kubwa, na niwapongeze na kuwashukuru sana watumishi wetu ambao wamekuwa bega kwa bega kuratibu kazi hii. Nafahamu kwamba imekuwa ni kazi ngumu ya kuratibu zoezi hili katika makundi mbalimbali, lakini hatimaye leo imefika mwisho, na mwisho kwa maana ya mwanzo wa kugawa vitambulisho. Lakini nafahamu hiyo kwamba imekuwa ni kazi kubwa. Namkumbuka dada ile tumehangaika naye pale sokoni, tunahamasisha wale wafanyabiashara. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa jitihada hizo kubwa. Lakini zaidi ya yote ni ile kuwa na ule ufahamu wa kutafsiri maono ya viongozi wetu na kuyatekeleza kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Lakini niwapongeze wafanyabiashara, wajasiriamali wenyewe ambao wamekuwa kipaumbele, wamekuwa chachu ya kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo limeletwa na serikali linatekelezwa. Nafahamu kwa wengi imeelezwa hapa kwamba zaidi ya watu milioni 21 ni wajasiriamali, lakini leo tuko hapa wachache. Kwa ninyi mmekuwa ni wawakilishi na mabalozi wazuri katika zoezi hili. Mimi niwapongeze na naomba tu mjipige makofi kwa kazi kubwa ambayo. Hongereni sana na washukuru. Na niseme tu kwamba tunatarajia kwamba ninyi ndio mtakuwa mabalozi wazuri, ndio mtakuwa chachu na kielelezo kwa wenzetu wengine kwamba hivi vitambulisho vina manufaa makubwa. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio yetu na matazamio yetu kutoka kwenu. Bahati nzuri tuna uongozi wote wa wajasiriamali hapa katika mkoa mzima wa Tabora. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa uongozi wa wajasiriamali na katika makundi mbalimbali, kazi hii ambayo leo tunaianza ya ugawaji wa vitambulisho iwe ni kazi endelevu, kwa sababu kila siku naamini kwamba tutakuwa tuna ingizo la wajasiriamali wapya katika platform hii. Sasa ni utaratibu ambao viongozi mnaweza mkauweka kwamba kila mjasiriamali anayeingia katika jumuiya yenu anaingizwa au anasajiliwa katika utaratibu huu. Lakini la pili katika hilo, kuendelea kuelimisha wale wajasiriamali wengine, wafanyabiashara wengine kuona umuhimu wa kuwa na hivi vitambulisho. Haya mambo mawili muhimu ninafikiri kwamba ni vizuri sana mkayachukua. Msiwe binafsi kwamba sasa sisi tuna vitambulisho, alafu wengine wakikosa vitambulisho maanake wao shauri yao.
Naomba sana kwa sababu bahati nzuri nyinyi ni viongozi, lakini bahati nzuri hata kama sio kiongozi hapa, lakini najua mnaufahamu na uelewa wa umuhimu wa hivi vitambulisho. Hakikisheni kila mfanyabiashara, kila mjasiriamali anapata kitambulisho kila anapoingia. Leo mnamsajili mfanyabiashara ni mboga mboga, ni biashara labda za mitumba au ni nini, anayekuja kwenye eneo lenu hakikisheni mnamuingiza kwenye utaratibu. Na mambo haya kwa sababu serikali imekwisha kutengeneza mifumo ya namna ya kuwaweka. Imeelezwa hapo kwamba serikali inaendelea kutenga maeneo ya kuwaweka. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara ambaye atakuwa anazubazubaa mahali ambapo pasipojulikana. Kila mfanyabiashara mdogo mdogo yuko mahali fulani. Asipokuwa Kariakoo atakuwa sehemu fulani, atakuwa labda eneo fulani, na kila mahali pana uongozi. Hilo nalo ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya la kutengeneza mtandao wa uongozi kila mahala. Sasa tutengeneze utaratibu wa kuwasajili. Hilo ni kwa upande wa viongozi wa wajasiriamali. Mtusaidie sana kuhakikisha kwamba usajili huu unakuwa ni wa kudumu. Tabora oye! Wajasiriamali oye! Ndugu zangu, mie kwa taaluma ni mhandisi, huwa sinaga mambo mengi mengi sana, huwa naenda mle mle tu ninamotaka mie, ninapotaka yale mambo ambayo ya msingi ambayo nataka niyazungumze. Kwa hiyo hayo nataka niyazungumze kwa kuanzia, lakini nataka nitoe ujumbe mahususi kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na nimeandaliwa hotuba hapa ndefu, lakini nafikiri atanisamehe, nitazungumza vile ninavyoona inafaa. Tabora oye! Tabora oye! Ndugu zangu, vitambulisho hivi ambavyo leo tunakwenda kuzindua ni mpango wa serikali, ni azima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa kuona umuhimu wa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, ameona umuhimu mkubwa sana wa kuwatambua na hivyo kuanzisha mpango wa kuwa na vitambulisho. Zoezi hili sio kwamba limeanza leo, lakini zoezi lililoboreshwa. Tunakumbuka tulikuwa na vitambulisho huko vya nyuma, vikasitishwa hapo katikati kama sikosei, na tumekuja na vitambulisho vilivyoboreshwa, si ndio? Kaimu Rasi, ni vitambulisho ambavyo vimeboreshwa, ni kitambulisho ambavyo ni maalum, vinakutambulisha kwanza kama mfanyabiashara, vinakutambulisha kwenye mamlaka mbalimbali za serikali na za sekta binafsi, lakini kitambulisho ambacho kitakuwezesha hata kwenye taasisi za fedha. Ni kitambulisho ambacho ukiwa mjanja kitakusaidia sana kwenye transaction, kwenye maeneo ya mahesabu yako ya kifedha, lakini ikiwa ni pamoja na mambo ya bima. Ni kitambulisho ambacho kinakuwa na full package ya maisha yako. Kwa ni kitambulisho ambacho hakitatumika tu kama kukutambulisha kama mfanyabiashara, kitakutambulisha kwa mambo mengi, mafao kwa maana ya bima, masuala ya hata ukiwa unasafiri, ukiwa unapata huduma. Kwa hiyo ni kitambulisho ambacho kitakupa access, kitakupa nafasi ya kupata huduma nyingi kwa wakati mmoja, kitambulisho hicho kimoja. Kwa hiyo ni kitambulisho ambacho kimekuja mahususi kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara na kumpa thamani. Ni kitambulisho ambacho kinakupa thamani. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuomba wafanyabiashara, wajasiriamali wasikiogope kitambulisho hiki kwa kuwa na hofu kwamba pengine ukiwa na kitambulisho hichi utatozwa kodi kubwa au utalipishwa tozo 1, 2, 3. Hautatozwa tozo wala kodi, badala yake utafanya biashara yako kwa uhuru, utafanya biashara yako kwa uhakika, lakini utapata faida zaidi ya kuingia mahala popote katika ofisi za serikali na za private, za binafsi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali.
Ni kitambulisho ambacho kinaweza kikakuokoa hata polisi. Sema nielewa vizuri. Wakikuona wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo, kama wanakamata wale watu wazururaji, wewe kumbe wewe ni mfanyabiashara, wewe utakuwa mzururaji. Mimi nafanya biashara hapa na kitambulisho changu hichi hapa. Kwa badala ya kukamatwa mzururaji, utakuwa na kitambulisho chako ambacho kinakutambulisha na kukupa uhalali wa kufanya biashara. Na bahati nzuri hakina gharama. Nimeambiwa kwamba unalipia 20,000 miaka miwili, miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitatu. Sasa hebu fikiria wewe miaka mitatu unalipa 20,000. Hata kwenda kunywa chai tu kwa Aziza pale 20,000 inaishia pale. Si ni kweli? Lakini sasa una kitambulisho cha kukutambulisha, ni leseni yako, ni kama leseni yako ya miaka mitatu. Inakutambulisha tu ni mfanyabiashara miaka mitatu, unahangaika na 20,000. Sasa huyu mama tumpe nini ndugu zangu? Ningekuwa mimi ndo nyie, ningekuwa nimepiga makofi kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani miaka mitatu na kikata leo 2024, unakutana nacho 2027, si ndio? Unalipa tena 20,000. Kusingekuwa na hizi kamera ningesema neno. Tabora wewe. 20,000 ni fedha tunayoweza kuimudu. Tuwahamasishe wenzetu waendelee kukata ili waendelee kuwa na uhalali wa kufanya biashara. Hata ofisi zetu hizi, ukija ofisini una malalamiko ya biashara yako 1 2 3, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni mfanyabiashara ABCD 1 2 3, nimepata uonevu hivi na hivi na kitambulisho changu ni hiki. Yaani ukishanionyesha na kitambulisho changu ni hiki, yani nakupa thamani kubwa kuliko maneno. Yaani ukishanionyesha kitambulisho nakupa thamani kubwa kuliko maneno. Sasa mtu yeyote anaweza kuongea, lakini kitambulisho kinamaanisha kwamba mifumo yote imekutambua. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara kwamba jambo hili tulipe uzito. Waswahili wanasema kwamba unaweza ukampeleka ng'ombe kunywa maji, lakini huwezi ukamlazimisha kunywa maji. Siamini msemo huo kama unaweza ukafanya kazi kwa mkoa wa Tabora. Huo msemo hauna nafasi. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka maji mbele yetu, lazima tuyanywe, au sio? Ameweka mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanatambulika, wanafahamika, wanathaminiwa. Lazima tukate vitambulisho. Nitoe rai pia kwa maafisa biashara na maafisa maendeleo ya jamii katika manispaa ya Tabora na halmashauri zetu zote kwenye mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia na kuratibu ugawaji wa vitambulisho na kusajili wa wafanyabiashara wapya, hiyo nayo iwe endelevu, wakisaidiana na viongozi wa wajasiriamali. Naomba sana sana na nataka nitoe maelekezo pia hata hawa ambao tumekuwa tunawasajili kwa ajili ya kupata mikopo kutoka kwenye halmashauri zetu, mimi nielekeze sasa. Hapa navaa kiatu cha mkuu wa mkoa sasa naelekeza kwa wakurugenzi wa manispaa pamoja na halmashauri, hakuna mtu kumpa mkopo kama ana kitambulisho. Sasa yeye mtu mwenyewe ajitambue, wewe unamtambuaje sasa? Yeye hajataka kujitambua kama ni mfanyabiashara, wewe unamtambuaje? Wapewe wale wenye vitambulisho, kama wana kikundi wote wawe na vitambulisho. Hivyo ndio viwe kipaumbele. Kitambulisho cha mjasiriamali cha NIDA kinafuata, kwa sababu kama ana kitambulisho cha mjasiriamali na kitambulisho ni bure tu hivi 20,000 miaka mitatu, si bure? Tabora wewe. Hata wale wenye nyumba nyingi, huwezi ukaacha Nyumbani 20,000. Si ni kweli? Wanakubali wanaume kwa sababu ndio ukweli. Matumizi tu mwenyewe. Yaani ile nyumba ndogo utamwachia 20,000 anakuelewa kweli ndugu yangu? Tabora oye. Kwa hiyo hayo yawe maelekezo mahususi. Ndugu zangu, nataka niwasisitize jambo hili. Wataalamu wa uchumi wanasema dalili mojawapo kubwa ya kuonesha kwamba uchumi wa mahali fulani unakuwa ni namna ambavyo wajasiriamali wengi wanainuka na kutambulika. Azima ya serikali na viongozi wetu kuona haja ya kuwatambua wajasiriamali hawa walioko katika nchi yetu na katika maeneo yetu ni dalili njema ya kuinua uchumi. Uchumi mkubwa hauwezi kuwepo bila kuwa na uchumi mdogo mdogo. Lazima tuwe na sio Kiswahili ndio hicho hicho, lazima tuwe na chumi ndogo ndogo zinazoweza kujenga chumi kubwa. Kwa hiyo ni dalili. Kwa kadiri mtakavyoweza kufanya biashara ndogo ndogo na kutambulika na kuthaminika, hivyo ndivyo tunavyoendelea kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa naomba msijihesabu kwa nyinyi ni watu haba, watu wachache, watu duni. Nataka mjihesabu kwamba ninyi ni kundi kubwa lenye thamani, lenye nguvu, linalojenga uchumi imara wa nchi yetu, linalojenga uchumi imara wa mkoa wetu, uchumi imara katika manispaa zetu na katika halmashauri zetu. Siku ile tulikuwa na Mheshimiwa Gwajima, nilieleza na ndio ukweli, kwa manispaa ya Tabora wajasiriamali ndio wanachangia karibu asilimia 25 ya mapato ya manispaa. Kwa hatuwezi kuwabeza, hatuwezi kuwaona watu baki. Lazima tuwape nafasi na kuwajengea mazingira rafiki ya kufanya biashara. Sisi ndo tuhangaike kwa ajili yenu kuona namna gani mnaweza kufanya biashara vizuri, na hilo naotaka niwaahidi kwamba tutaendelea kulisimamia, kwamba mnaendelea kupewa nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara katika maeneo yenu. Tusingependa kuona kuna vikwazo vingi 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 visivyokuwa na sababu. Lazima tuendelee kuondoa vikwazo kimoja baada ya kingine, ili mazingira yenu ya kufanya biashara yawe rafiki na yawe yenye ushindani baina yenu. Ninyi ndio muwe na ushindani katikati yenu, lakini sisi kama serikali hatupaswi kuweka vikwazo katikati yenu. Sisi tuwajengea mazingira rafiki ya ushindani, mshindane kama wafanyabiashara, anayechomoka ndio huyo. Hayo ndo malengo yetu na hayo ndo dhamira yetu, kwamba sisi tutaendelea kuwalinda, tutaendelea kuwasaidia ili muendelee kukua hatua kwa hatua kama tunavyojengea uwezo kwa sasa wa kuwa na vitambulisho. Naamini baada ya muda fulani mwingine anaweza kachomoka ndani ya mwaka mmoja akajikuta ameshakuwa si mjasiriamali mdogo tena, akawashakuwa mjasiriamali wakati mtaji umekuwa, anaingia kwenye biashara kubwa kubwa, anawaachia wengine wanaendelea. Kwa hilo ni jambo muhimu sana, na nitumie nafasi hii katika kuendelea na azma yetu ya kujenga mazingira rafiki. Nilikwisha kuelekeza nikiwa mkuu wa wilaya ya Tabora, na bahati nzuri leo nimepewa mkoa wa Tabora. Sasa niseme nikiwa na kiatu kikubwa kwamba kaimu rasi, lazima tujenge utamaduni wa kuweka miundombinu rafiki ya uwekezaji kwa wajasiriamali, na hii liwe ni jambo ambalo linatuuma, linatupa msukumo wa kila wakati. Kama tunaamua kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara, lazima tujenge miundombinu.
Nilipokuja swala la kwanza la pale sokoni, nilisema yaani lile eneo la sokoni kwa nini inaendelea kuwepo wakati halifai kuwepo pale? Wafanyabiashara hawezi kufanya biashara katika mazingira yale, liondolewe. Mjenge miundombinu mizuri rafiki ya hawa wafanyabiashara vizuri, na utaratibu uwepo mzuri wa kuweza kuwawezesha kwamba huyu unafanya biashara hapa kwa muda fulani, baada ya muda fulani ukishakuwa mtaji wako mkubwa, tunakuondoa na kuja wengine. Lazima iwe ni succession, kuwe na succession, kuwe na plan ya kurithisha. Isiwe ni eneo ambalo pia wanalimonopolize kwamba mtu mmoja akichukua kibanda na kanacho miaka 20, wakati ameshahama, ameshatoka kwenye biashara ya mitumba, sasa anafanya biashara ya hardware, hayuko pale, kwa anapangisha mtu mwingine wa mitumba wakati yeye anafanya biashara ya hardware. Lazima mratibu vizuri kwamba huyu aliyeingia leo lazima awe na muda wa kufaulu. Tunakupa miaka miwili mitatu ufaulu, uingie kwenye biashara zingine. Baada hapo tunawapa wengine wanaendelea na biashara hizo hizo ambazo wewe unazo. Hali kadhalika kwenye upande wa viwanda vidogo vidogo, nimewahi kuhudhuria jukwaa la wanawake, nikaona wanatengeneza bidhaa nzuri, lakini nikaona uwezekano wa wao kukua kama tujawajengea mazingira mazuri ni mdogo. Lazima tuwajengee mazingira ya wao kuzalisha kwa wakati, kuzalisha bidhaa bora, lakini kuzijengea uwezo wa kuwa na soko. Nimekuta akina mama wametengeneza sabuni, zile sabuni ni nzuri, pengine kuzidi hata zile za dukani ambazo tunazinunua kwenye maboksi, lakini hazijathibitishwa. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara anayeweza kuchukua bidhaa kwao nyingi kwa wakati mmoja kwa ajili ya kuuza dukani, kwa sababu bidhaa yake haijathibitishwa. Hata kama akitengeneza nyingi kiasi gani, hawezi mfanyabiashara hapa wa sokoni hapa wa mjini hapa akaenda kuchukua boksi 50 kwa mfanyabiashara mdogo, hata kama anazo, kwa sababu bidhaa yake haijafanya nini, haijathibitishwa. Sasa solution ni nini? Tuwajengee kongani ya viwanda vidogo vidogo ambavyo mamlaka za serikali zitaratibu na kuthibitisha bidhaa zao ili ziwe na ubora na ziwe na udhibiti na ithibati za kiserikali ambazo zinawezesha biashara zao au bidhaa zao ziweze kukua kwenye kuingizwa kwenye soko la ushindani na bidhaa zingine. Hivyo ndio tutawajenga, na kwa namna hiyo hiyo tukishawathibitisha, tukiwatengenezea ithibati, watakuwa ni watu wanaoweza kukopesheka hawa. Tutakuza makundi kwa makundi, na wenyewe kwa utaratibu huo tunawatengeneza utaratibu wa kufaulu. Lazima uwe mpango wa kufuzu kwamba wewe sasa tumetengeneza hapa, wewe utakuwa unatengeneza sabuni zako hapa, ni kiwanda hichi tumeandaliwa, utatengeneza, tutakupa nafasi miaka miwili mitatu, umefaulu, umepata mtaji wako mkubwa, nenda katengeneza cha kwako, tuachie kiwanda chetu, wanakuja wengine. Huo ndio utaratibu tunaweza tukatengeneza uchumi mkubwa kutoka kwa hawa watu. Vinginevyo tutakuwa tunawadanganya, wanapiga matai. Hilo jambo kaimu rasi ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu, ni maamuzi tunaweza kuamua kama mkoa kabisa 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 kabisa. Na kwa kufanya hivyo lazima tutoke maofisini twende tu field tukadili na hawa watu, tutengeneza mazingira, na inawezekana. Na niliwaambia watu wa SIDO, watu wa TBS na wengine mamlaka za serikali za mitaa wanaweza kabisa kwa kushirikiana zikatengeneza hizi kongani na tuka move tukatoka kwenye hii hali ya kawaida, ili kesho huyu mfanyabiashara mdogo tunayemwona hapa tufurahi kumuona ameshanunua malori ya semi-trailer ya kusafirisha mizigo. Tufurahi tukimwona ana biashara kubwa kubwa, tufurahi kumuona akiwa na viwanda vidogo vidogo na vikubwa vya kuchakata bidhaa mbalimbali. Hiyo ndio itakuwa furaha yetu.
Na hapa tutakuwa tunatendea haki nafasi zetu, tutakuwa tunatendea haki nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki. Mimi nimefurahi kuja hapa kuzindua vitambulisho hivi, lakini vitambulisho hivi vitakuwa na maana kama tunaendelea kuwasaidia wafanyabiashara hawa kwa ajili ya manufaa yao na manufaa ya ukuaji wa uchumi wa jamii yetu na nchi yetu. Baada ya kusema maneno haya, nataka nitangaze sasa rasmi kwamba nimezindua rasmi vitambulisho vya wajasiriamali katika mkoa wa Tabora.
Wafanyabiashara ndogo ndogo tulioshiriki mwaliko huu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Zuberi Somare, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Tabora. Neno langu la shukrani au neno langu nililopewa nafasi kuzungumza, nitaomba nilielekeze kwenye tafasiri iliyopo kwetu wafanyabiashara ndogo ndogo kwa miongozo ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi na kaimu wetu mkuu wa mkoa, tafasiri iliyopo kwa sasa ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunaposema wafanyabiashara ndogo ndogo, ni vizuri sote tukafahamu kwamba hili ni neno la pamoja lililobeba makundi makubwa matatu. Katika hayo makundi matatu wamo machinga, wamo bodaboda na bajaji pamoja na maguta, wamo mamalishe na babalishe. Mwongozo umeweka hayo makundi matatu ya awali kama utambuzi na wakapewa jina la jumla wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini kundi la machinga limefafanuliwa zaidi na kupewa nafasi ya kubeba makundi mengine au sekta zingine ndogo ndogo ndani yake. Ndani ya sekta hizo taomba nirudie nizitaje ili tupate uelewa wa pamoja kwa ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo. Sekta zilizotajwa ndani ya machinga, yawezekana ukawa umo au hujajua kama umo, au mtoto wako yumo au ndugu yako yoyote yumo ametambulika, ukawa hujui kama ametambulika. Sekta zilizoainishwa kwenye kundi la machinga, ambao sekta hizo zote ndio wafanyabiashara ndogo ndogo wenyewe. Imo sekta ya kilimo na ufugaji na kilimo na vyakula. Inaitwa sekta ya kilimo na vyakula kwa maana mkulima mdogo mdogo na muuzaji wa vyakula vya aina yoyote ya shambani. Ipo sekta ya mawasiliano. Mwanzoni tulikuwa hata sisi wenyewe kama viongozi tulikuwa hatuwainclude, tulikuwa tunawahesabu kwamba ni idara nyingine na haihusiki kuwa sehemu yetu. Lakini kwa mwongozo wa sasa, sekta ya mawasiliano wadogo wadogo, wale wenzetu mawakala wadogo wadogo wanaosajili laini barabarani, wote wale wamewekwa ndani yetu. Lakini ipo sekta ya misitu na nyuki, kwa maana kama ni mfanya biashara mdogo mdogo unayejishughulisha na misitu na bidhaa za misitu na nyuki, na wewe ni sehemu ya watu waliotambulika kama wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya machinga. Lakini ipo sekta ya uvuvi, kwa maana ya wavuvi wadogo wadogo, nao wametambulika. Lakini ipo sekta ya maliasili na utalii, kwa maana wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo wanaojihusisha na shughuli hizo nao wametambulika. Na ipo sekta ya usafiri wa abiria, wa usafirishaji wa abiria. Kwa hiyo kwa kifupi, nimewiwa kusema hilo ili kuongeza uelewa wa pamoja kujua sisi tuko wapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi neno langu kubwa kwa siku ya leo, kwanza nikupongeze wewe kwa ukarimu.
Ambao upo nao kwetu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, na kwa niaba ya serikali nzima ya mkoa wa Tabora, na hii inatupa faraja sana kwa maamuzi aliyoyafanya Mheshimiwa Rais tukiwa kama wawakilishi wake. Tunafarijika sana sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kuendelea kutafasiri ile dhana ya Mheshimiwa Rais ya kutambua kundi letu. Jambo hili linatupa moyo na matumaini makubwa ya kuamini na kuishi katika dhana ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwetu, yenye nia ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwenye jamii yetu, na ukizingatia ndiyo takwimu kubwa ya Watanzania tuko kwenye makundi haya. Kwa hiyo kwa hayo machache, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa namna ambavyo amekuwa akitutendea. Mheshimiwa, mpaka hivi tunapozungumza, tulibahatika kupewa mwongozo kutoka upande wa serikali. Mwongozo ule unaelekeza, unaonesha uwepo wa wizara 12 ambazo zinaelekezwa kukaa kujadili masuala ya wafanyabiashara ndogo. Hii ni tafasiri ya utashi wa dhati wa Mheshimiwa Rais kwamba amekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika jamii yetu, na baada ya kutambua kwamba ndio Watanzania walio wengi tupo huku, ameelekeza mamlaka hizo za wizara 12 kuhakikisha zinakaa na kutoa maelekezo ya kuja kutatua changamoto zetu. Kwa haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Tabora, tunaomba utufikishie salamu zetu za pongezi na umueleze kwamba tuko nyuma yake kwa jambo lolote lile. Baada ya hayo machache, nawashukuruni sana ndugu zangu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu. Kwa majina naitwa Ashura Shabani Mwazembe, mwenyekiti na katibu wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, lakini mwenyekiti wa wajasiriamali mkoa wa Tabora. Kwanza kabisa, ndugu mgeni rasmi ambaye ni kaimu mkuu wa mkoa, kaimu rasi, sekretarieti ya mkoa, wajasiriamali, machinga, itifaki imezingatiwa. Nipende kusema neno moja, tunawaombea mama yetu, tunamwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na maono mengi kwa hili jambo kubwa, ndugu mgeni rasmi, aliloliona katika wafanyabiashara, kutupa vitambulisho ambavyo vitatutambulisha sehemu mbalimbali. Nipende kukuthibitishia ndugu mgeni rasmi, hili mama aliliona sehemu kubwa, walioweza kushiriki maonyesho ya nje ya nchi. Kigezo cha kwanza sio tu kitambulisho cha taifa, lakini unaulizwa kitambulisho cha mjasiriamali. Kwa wale ambao hawakupata, ilibidi waende kwenye mamlaka za serikali nyingi ili waweze kumtambulisha kama kweli yeye ni mjasiriamali, aweze kusafiri nje ya nchi. Yametutokea baada ya kuwa na safari ya South Sudan. Kwa hiyo tunampongeza sana mama kwa kulitambua hili na nyinyi viongozi kuweza kutusimamia. Tunashukuru sana, Mungu aweze kuwapa afya njema na maono zaidi kwa ajili ya wajasiriamali na makundi yote ya biashara. Baada ya kuyasema haya, mimi napenda kukuomba, tuliweza kushiriki moja kwa moja tukawa wa kwanza Tanzania nzima kwa kujiandikisha vitambulisho. Nipende kutoa rai yangu kwenye halmashauri zetu, naamini mpaka sasa manispaa imeshika bendera na ndivyo itakavyokuwa. Tuende kata kwa kata kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kwenye maeneo ya biashara. Inawezekana ikawa ni ngumu mtu kwenda kujisajili halmashauri, anaona ni hatua ndefu. Kwa hiyo sisi tunaomba tutembee kata kwa kata kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha mkoa wetu wa Tabora wajasiriamali, majukwaa ya wanawake, bodaboda tuwakute maeneo ya kazi, wamachinga tukute maeneo ya kazi, mamalishe, babalishe. Tunaamini tutatimiza lengo na kufanikiwa kwa ufanisi mkubwa. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana na kuishukuru serikali kwa yale ambayo wameweza kutufanyia sisi wafanyabiashara wadogo. Mungu akubariki sana.